Naam, wana UKUU WA MWAFRIKA, karibu tena hapa katika chaneli hii ambapo tunajadiliana mambo mbalimbali kuhusiana na mambo yanayoendelea huko ulimwenguni au siasa za dunia, na bado tuko Mashariki ya Kati hapo katika taifa la Israeli ambalo kwa ripoti ya Umoja wa Mataifa ama UN ni kwamba wanafanya ni mauaji ya kimbari yanayofanyika pale Gaza baada ya kuwa sasa wameingia pale jeshi la Israeli kujaribu kuwaondoa kabisa raia hawa wa Palestina. Lakini katika haya yanayoendelea, jambo moja muhimu ambalo leo nataka nikuambie ni kuhusiana na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu huyu wa Israeli ambaye ameilaumu China na Katari kuwa hawa wanapanga mashambulizi dhidi ya taifa la Israeli. Labda tumsikie kidogo yeye mwenyewe, usikie alichokiongea. Kusikia alichokiongea, ingawa ni lugha ya Kiingereza, lakini mimi najaribu tu kutafsiri kwa kile alichokiongea kuhusiana na China pamoja na Qatar kuwa wanapanga njama za kuweza kusababisha taifa la Israeli basi liweze kuanguka, kwa sababu katika maongezi ya Benjamin Netanyahu amemlaumu sana China kwa kile ambacho Mchina amekuwa akikifanya kusapoti juhudi za Mwajemi. Na mnakumbuka nyinyi wenyewe kwenye hivi vita vya siku 12 ambavyo vilitokea kati ya Irani na Israel, ambapo naongeaga siku zote kuwa hapa walichezea kichapo ambacho hawakukitarajia, kwa sababu kile kilikuwa ni kichapo kitakatifu, yani Marekani pamoja na Israeli, maana hawa ni washirika wa nguvu sana, tena washirika wazuri sana, lakini walichezea kichapo ambacho hawakukitarajia, kabidi mpaka waseme basi jamani, amani ya Bwana itawale mahali hapa. Kwa hiyo wakakimbia. Kwa hiyo sasa Netanyahu amekuwa akiilaumu China, na kuilaumu huku China manake ni kuwa Mchina pia, yani kwa sababu kumbuka Mwajemi anashutumiwa na taifa la Israeli kuwa anavipa silaha vile vikundi ambavyo ndio vikundi vinavyoisumbua Israeli, kiwemo makundi kama ile la Yemen, kuna kundi kama ile la Hamas na kundi la Lebanon kule Hezbollah, kuwa hawa ni washirika wanaosababisha amani ikosekane katika taifa la Israeli, lakini hawa wanapewa silaha na nani? Na Irani. Na Irani naye anasapotiwa na Mchina. Ndio maana umeona sasa anaongea hivi, ambaye ni waziri mkuu huyu wa Israeli. Na ili ameliongea ni kutokana na mfano kama hapa unaona hiki ni kikao au ni mkutano ambao ulipangwa kuwa mkutano wa kidiplomasia kati ya huyu US State Secretary ambaye ni Marco Rubio pamoja na Benjamin Netanyahu, ambapo wamekutania Jerusalem. Alafu rather than kuwa ni kikao au mkutano wa au conference ya kidiplomasia, lakini imekuwa ni tangazo la vita. Na ndio maana umeona huyu Benjamin Netanyahu akiwa anaongea mbele ya huyu ambaye ni US State Secretary ambaye ni Marco Rubio, akiwa anaongea mbele yake kuwa China pamoja na Qatar ndio wanaoendelea kuarm hivi vikosi ambavyo vinaisumbua nini? Vinaisumbua Israeli. Kwa maana yake hili linakuwa ni tangazo la vita, haukuwa tena mkutano wa kidiplomasia, ila ukageuka kuwa ni tangazo la vita ambalo Israeli anatangaza. Na kwa nini Israeli afanye hivi? Israeli anafanya hivyo kwa sababu anajua kwa sasa kuna tension kubwa kati ya Marekani na China. Kwa hiyo ameamua kutumia hiyo nafasi, kwa maana kwamba it means itamlazimisha Marekani aingie kwenye hivyo vita. Ndio maana yake, kwa sababu Marekani na Mchina hawajakaa vizuri sana, hawako vizuri sana, hasa kwenye utawala wa Donald Trump. Na katika haya aliyokuwa anayaongea Benjamin Netanyahu wakati huyu bwana Marco Rubio wamekutana hapo Jerusalem, alichokuwa anakiongea anasema tunamshukuru Donald Trump kwa sababu amekuwa ni rafiki mzuri sana na Marekani imekuwa ni mshirika mzuri tena wa nguvu na mshirika wa wakati wote, mshirika bora wa taifa hili ambalo ni taifa la Israeli. Na ni ukweli kabisa, kwa sababu mnakumbuka ile first term ya Donald Trump alipoingia madarakani, ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuitambua Jerusalem kama mji mkuu wa taifa la Israeli, akienda kinyume kabisa na maazimio ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 1900 ilikuwa na ngapi tangu kuanzishwa kwa taifa 1948. Mtakumbuka azimio la Umoja wa Mataifa walikuwa wanasema ni kwamba Israeli awe na asilimia 55, alafu hawa wa Palestina wawe na asilimia 44. Asilimia 1 ibaki ndio huo mji wa Jerusalem ambao watakuja kuamua baadaye sasa iweje, kwa sababu hivi ambavyo wamekuwa wakipigana, kumbuka wote wanapigania mji mkuu wa Jerusalem. Na kumekuwa na baadhi ya mambo ambayo wanasema kuwa na two state solution au one state solution, lakini ya UN yenyewe ni two state solution, kwa maana kuwa jamii mbili katika hilo taifa, lakini hili ni taifa litambuliwe kama taifa likiwa na asilimia zake 44 ambalo ni Palestine, alafu na Israeli pia itambuliwe ikiwa na asilimia 55, alafu asilimia 1 tuachane kwanza na hiyo Jerusalem, alafu tutakuja kuamua baadaye ni nini kitakuwa. Lakini Donald Trump ndo alikuwa rais wa kwanza katika historia ya marais wa Marekani kuitambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israeli na kuhamisha ofisi zao, ubalozi wao, kuhamisha kutoka Tel Aviv kuhamishia upande wa Jerusalem. Kwa hiki Netanyahu anachokiongea anamaanisha kuwa kweli wamekuwa marafiki wazuri. Kwa kimsingi ni kwamba Netanyahu anajaribu sasa kuivuta Marekani kuingia kwenye mgogoro au kuingia kwenye vita vya moja kwa moja na taifa la China, kwa sababu mnakumbuka kauli zake ambazo zimekuwa wazi kabisa kuwa hawa viongozi wa Hamas popote walipo tutawafuata. Aidha wameenda Uturuki, aliongea hivyo akasema wakiwa wameenda Uturuki, wakiwa wamekimbilia Ulaya, wakiwa wamekimbilia Qatar au wakiwa wamekimbilia Beijing, China, tutawafuata popote pale walipo. Kwa hili ni tangazo ambalo ni tangazo la vita, ndio maana nimekuambia huu mkutano na huyu US State Secretary Marco Rubio ambao ulitakiwa uwe ni mkutano wa kidiplomasia, lakini umekuwa ni mkutano wa tangazo la vita. Na kitu alichokijibu Marco Rubio, amejibu amesema kuwa tuko tayari kuisupport Israeli kwa yeyote ambaye anataka kuingilia na kutaka kuivuruga Israeli. Ndiyo kauli ya Marco Rubio. Sasa kauli ya Marco Rubio inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wako tayari kuingia kupigana vita. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo kumbukeni ndugu zanguni, tunamuongelea Donald Trump, rais aliyejitapa kuwa yeye ndio rais wa amani huku duniani, ambaye amejitapa kuwa ndiye rais anayeleta amani duniani, na sasa hivi yuko anawinda tuzo ya amani ya Nobel. Lakini amani hiyo inatoka wapi? Nenda kaangalie sasa hivi yuko busy sana na mgogoro wa Urusi na Ukraine kuwa wakae mezani. Inaniuma sana vile ninavyoona watu wanakufa pale Ukraine, lakini kumbuka yeye ndio anayesapoti taifa la Israeli liendelee kuua watu pale nini, pale Gaza. Sasa kama kweli una uchungu, kwa hiyo maisha haya ya au wa Ukraine wanaokufa pale ndio maisha yana thamani zaidi kuliko maisha ya Wapalestina wanaokufa Gaza. Ndugu zangu, mkumbuke tunaishi kwenye dunia ambayo kuna watu wao wanajiona they are the best, yani wao ni superior, lakini wengine wote ni inferior. Kwa hiyo ndio maana unaonaga kuna zile sera tulikuwa tunaambiwaga zamani, sijui Myahudi mmoja akifa, yani Wapalestina wakiua Myahudi mmoja basi wao watakufa 100. Ndio hayo sasa tunataka kuambiwa au tunataka kujua. Na by the way, nafikiri unakumbuka hapa niliwahi kukuambia, labda nirudie tena. Kuna kitu katika jeshi la Israeli walikuwa wanaita Hannibal Directive au Hannibal Protocol, lakini iliachaga kutumika kwenye taifa la Israeli. Madai ambapo sasa yamekuja kwa watu wengi ambao ni wakosoaji wanaomkosoa sasa hivi Benjamin Netanyahu katika utawala huu wa Israeli, akiwemo mpinzani mkubwa sana wa Benjamin Netanyahu anaitwa Yair Lapid, ni kwamba kwenye yale mashambulizi ya Hamas yaliyofanyika ile tarehe 7 mwezi wa 10, ni kuwa alitumia hiyo Hannibal Directive au hiyo tunaita Hannibal Protocol, Ambayo ilikuwepo kwenye jeshi la Israeli, lakini waliifutaga kwa maana kwamba kama adui amemkamata mfano askari au maadui labda wako 100 na kila adui amemteka askari wa IDF, inabidi basi uwaue wote, huyo askari pamoja na yule adui. Kwa ndicho ambacho kilitokea kwenye ile hayo mashambulizi, kwa sababu hao watu wanaosema 1200 Hamas waliwaua sio kweli. No, ni hiyo directive, hiyo nini Hannibal Directive au hiyo Hannibal Protocol ndio waliitumia Wayahudi, kwa sababu tayari hao walikuwa wameshaondoka na mateka tayari. Kwa wakataka sasa wawazuie ili wasitoke kabisa, wawaulie pale pale ndani. Ndio wakajikuta sasa ndege zao zimeanza kushambulia raia, lakini kesi hiyo basi wamebebeshwa hawa wazee wa Gaza, na matokeo yake ndio hayo tunayoyaona yanayoigharimu Gaza mpaka hivi sasa tunavyoongea. Kwa hiyo haya ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hili ni tangazo linakuwa ni la vita, na ameamua makusudi kabisa Netanyahu kuiingiza Marekani moja kwa moja kwenye mgogoro, kwa sababu alijua atakapoimention China matokeo yake yatakuwa Marekani atareact kwa haraka na mambo kadha wa kadha kama hayo, kwa sababu kweli ni kwamba China anamsapoti Mwajemi na Mwajemi ndo huyu anasapoti hivi vikundi ambavyo Israeli anaviita vikundi vya kigaidi. Kwa hiyo ndio maana unaona anasema China huyu naye ni adui yetu. Sasa je, wakiingia kupigana itakuwaje? Okay, hayo tuyaache, muda utatuambia. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika, tunawashukuru.